Murife toka.
Wa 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 mazee, you won't believe kwamba hivi sasa tuko na weka mawe mwanamke. So kuna huyu mwanadada ambaye ameweza kuspark reactions pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya huyu mwanadada kwenda mbele na kutoa hasira zake zote kwa madhri, ambapo aliweza kuchukua jiwe kubwa pale na akagonga windscreen ya madhri na kuipasua kweli kweli. So wadau, kabla tuweze kuangalia, wacha tuweze kuangalia situation yote ilianza vipi, ndiposa huyu mwanadada akaamua kusmash hili gari pale. So huyu mwanadada alikuwa na sister yake mdogo ambaye alikuwa anampeleka pale shuleni pale, na walikuwa wamechukua hili gari hadi waweze kushukia pale Nairobi CBD pale. So wakati ambapo ilifika wakati wake wa kulipa fare, aliweza kutoa noti ya 1,000 pale. So baada ya kutoa hiyo noti 1,000 alikuwa apewe change ya 900 pale. So badala ya makanga kumpatia hii change yake ya so tisa, mazee makanga alihepa, alitoroka kikipchoge keino bana me unacheki. So hii ni tabia ambayo makanga wamekuwa nayo, unapatanga makanga kadha wa kadha wanakuanga wale wasi wa kukata maji, unaona. So inafikanga hata jakata maji, unapata ile chenji yako tu badala ya kupatia na kaa nayo ndio aweze kukata nayo maji. So maybe huyu aliamua kutoroka na hizo tisa aweze kukata maji. So wakati ambapo hili gari lilifika Nairobi CBD, ilikuwa kwamba Juma Kanga ametoroka na chenchi ya huyu madam, ilifaa dere aweze kutoa pale. So wakati ambapo aliweza kuapproach dere na kumwambia kwamba eti nilipatia huyu makanga wako do yangu dhao moja, alifaa nirudishie so tisa, hajanirudishia na ametoroka. So we fanya hivi, we nipatie do mpe do yangu. So badala ya udere ajaribu kuhakikisha venye anavyoweza kusolve hii situation ili aweze kumpatia huyu madam do yake, aliongea vibaya. So aliongea vibaya na kusema kwamba do whatever you feel like doing, mi sikupatii do yoyote kwa sababu mi ulinipatia do, mi hukunipatia do, so do whatever you feel like doing. Mazee, hapo ndio blanda ilikujia, hapo ndio alijikosea, unaona. So madam akaona hii huyu anijui, anakata na do yangu na venye siku hizi kupata do ni ngumu mazee. Madam naye akasema nani, mimi mtajua mimi ni descendant wa David eh? Unajua descendant wa David ni nani? Wa kurusha mawe. Unajua David aliuanga Goliath kwa kutumia mawe. So huyu madam akaimagine sasa ni kama ili Samadhiri ni Goliath na yeye ndio David. Nakwambia alishika hiyo dimanga akawaachilia tu kwa windscreen ya hiyo gari mazee, ikapasuka hapo hapo. So baada ya kupasuka hapo hapo mazee, sidem ni kutoka Siaka hivi yani, nao unapata wasee nao wamekimbia hivi, dere naye ndio huyo amekuja amechukua mkoba wa huyu dem, unaona yani wasee hadi wengine wanataka kumpiga pale hivi kama waja understand the whole situation venye ilikuwa pale. So baadaye wakati ambapo walikuja ku understand the situation, unaona yes, makosa ishatendeka, but ile makosa ilikuja ililetwa na nani? Na conductor, unaona na dere naye akaongea ufala, so ndiposa huyu mwanadada akareact hivyo, but the good way huyu mwanadada angeweza kureact poa na angeripwa dofiti ni angeamua achukue picha ya hiyo madhri number plate, aweze kuchukua hiyo sako aweze Aweze kwenda kwa report kwa ofisi zao, unaona. So angefanya hivyo hata angelipwa dopoa for ya damages pale hivyo mazee, unaona, angelipwa hata kama ni 5K juu hii story mazee ningechafulia hii sacco jina, but yeye aliamua kuchukua sheria mkononi pale. So wacha tuweze kusoma some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale kwenye comment section. Darkest alisema hiyo tabia makanga kukosa kurejesha change ya abiria amezoea hiyo jambo isha nifanyikia, nimelipa gari but kwenda kudai change alijua alishashuka, niliendea dere roho safi but alinijibu matusi yote, mi nilimshow nimemwachia Mungu. Na kuna huyo anasema anaitwa Kubasai alisema, "It once happened to me, but in my case the conductor didn't take off after alighting the matatu. I took a photo of the matatu and its number plate and looked for the owner of the matatu, told the owner he had employed thugs whom were spoiling his business. I got my money back. The conductor was sacked." Unaona that the comment hiyo comment imeweza kuambatana na venye nilikuwa nimeweza kusuggest hapo awali, hatua ambayo mwanadada angeweza kuchukua pale na angelipwa dofiti pale. Mazee, what's your take on this?